Nabii anaweza akatabiri kuanguka ama kuinuka kwa serikali. Nabii wa kweli hafungamanishwi na itikadi ya chama wala serikali. Nabii anaweza akatabiri kuanguka ama kuinuka kwa serikali. Do you know, mwaka huu roho yangu ilichukuliwa nikapelekwa kwenye kikao fulani cha mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu. Amen. Alafu nikawa naona moja mbili tatu, siwezi kuzungumza hapa. Unahudhuria vikao, mtu wa Mungu. Haleluya. Vikao ambao hujaalikwa. What are you talking about? Sio nabii Elisha ambaye alikuwa anahudhuria vikao vya mfalme wa Syria chumbani kwake, anapopanga mipango ya kuivamia Yuda. Alafu nabii anaenda anamwambia mfalme wa Yuda, usipite hiyo njia huo. Wahuni wa kutokea Syria wamekuwekea mtego. Baada ya muda mfalme wa Syria akasema, nani kati yetu ni double agent ambaye anatoa siri? Watu wa usalama wakamwambia, mzee, hakuna double agent, kuna nabii ndani ya Israel. Haleluya. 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 Clap your hand for Jesus. Nabii wa kweli afungamanishwi na chama wala serikali. Kama ni swala linahusiana na chama tawala atatabiri. Kama ni swala linahusiana na chama cha upinzani atafanyaje? Niliwaambia watoto wangu wa kiroho, sikutaka ku give air time. Niliwaambia Mbowe ni kiongozi mwenye roho ya ubaba. Ni kiongozi mwenye hekima sana. Amen. Kuliko ambaye alikuwa anagombea naye. Haleluya. Lakini nikamwambia this time around Chadema inaenda kufanya mabadiliko. Amen. Mbowe anaenda kuwekwa wapi? Pembeni, kwa sababu ya moja mbili nini? Wangapi ambao niliwaambia in personal. In personal. My son. Nilimwambia that my son. Amen. Nilikwambia my wife. Si imetimia. Tungekuwa natafuta umaarufu tungetoa huo unabii, ila Bwana hakunipa kibali cha kutoa. Mpigie Bwana Yesu makofi. Nasema mpigie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo kabla hujaanza kutukana tukana kwenye mitandao ya kijamii unapoteza time. Matusi haya mzoofishi nabii. Unanielewa? Matusi haya mzoofishi nani? Nabii at all.